Ni kwamba vuguvugu la Linda Mwananchi la chama cha ODM ambalo linaongozwa na gavana wa Siaya James Orengo, hali kadhalika seneta wa Nairobi Edwin Sifuna limetua kwa kishindo kikubwa mjini Kitale Trans Nzoia kwa awamu ya kwanza ya makaribisho nyumbani ya Seneta Sifuna.
Na mkutano huo chini ya mwenyeji wao Gavana Trans Nzoia George Natembeya ulitangaza kwamba jamii ya Waluhya itamwasilisha Seneta Sifuna kuwa msemaji na kiongozi mpya wa kisiasa.
Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko mjini Kitale na anatupa muhtasari wa ngoma ilivyotamba.
Waasi chamani ODM wa vuguvugu la Linda Mwananchi wameanza msururu wa mikutano ya kisiasa katika mojawapo ya kaunti muhimu zaidi kisiasa katika jamii ya Waluhya. Hatua ya Seneta Edwin Sifuna kuanzia safari yake kaunti ya Trans Nzoia, haswa eneo la Sibanga Cherangani ambako ni nyumbani kwake marehemu Masinde Muliro, ilizua sio tu msisimko bali pia hisia nzito.
Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna aweze kutafuta hiki.
Wakati wa kuomba serikali imekwisha, tunatafuta panga, si ndio? Ya kwenda kukata keki, tunajikatia, tunakatia wengine, si ndio? Kenya deserves a good leadership. Hatutaki viongozi ambao wanaenda kutukana watu na hao ni marais. Tunataka kuregesha hadhi ya State House ama namna gani?
Mji wa Kitale ni makazi ya vigogo marehemu Masinde Muliro, Michael Wamalwa Kijana, hali kadhalika George Captain, waliokuwa na usemi mkubwa katika jamii ya Waluhya na vilevile nchini Kenya, na sasa wanasema Sifuna ndiye mrithi mpya.
Tangu George Captain alale, tangu Martin Shikuku alale, nimekuja kumtia moyo kwamba nyinyi watoto wenye tulizaa sasa mmekomaa na nyinyi ndio rika ya Sifuna. It is your time.
Sitaki kwenda kotini. Wakati hii hakuna kwenda kotini.
Alafu uwashe.
Tukishapiga kura tunaenda State House.
Oya, utawasha.
Tunaenda wapi?
Sasa ikoni.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Mimi nataka uende kwa hiyo meza, lakini uende kwa hiyo meza kama presidential candidate wa Linda Mwananchi.
Kakamega County has decided kama nyumba ya kwanza ya Waluhya kwamba kiongozi wetu atakuwa Edwin Sifuna. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi ati watupatie pesa ya campaign ndio wakikuja pale, sio saa ile tuko State House ati tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yangu.
Marehemu Masinde Muliro na marehemu Michael Wamalwa Kijana walikuwa wenyeji wa hapa Kitale Trans Nzoia, waliokuwa na usemi mkubwa katika jamii ya Waluhya. Je, sasa ni awamu ya Edwin Sifuna? Duncan Khaemba, NTV, mjini Kitale, Trans Nzoia.